كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وsallam. Usikum wa usi nafsi awalan bitaqwallahi azza wa jalla, na wahusia na vile vile naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wenye kumcha Allah. Ama khutbati lyaum, ama khutba yangu ya leo, saatakalam ani shuruti saum, nitaongelea kuhusu sharti za funga. Ashartu alawwal, sharti la kwanza, alislam, ni kuwa Muislamu. Fala yajibu, si wajibu na wala haisihi, asiyaman, kufunga, min alkafir, lianna, kwa sababu asiyaman ibadatun, isifunga ni ibada. Wala yasihu siyam, na wala haifai funga, illa bimuslim, isipokuwa kwa Muislamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, bunia alislam ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Wa hadha alkafir, na huyu kafiri, lam yu'minu bishahada, hajaamini shahada. Idhan, kwa hiyo, lam tukbal saumuhu, haitakubaliwa funga yake, hata yaslim, mpaka aslimu. Hakika Allah anakubali matendo mema ya Muislamu na Allah akubali matendo mazuri ya kafir. Na pia tunajifunza katika hii hadithi ni kwamba Uislamu ni kitu muhimu sana. Ashartu thani, shartu la pili, albulugh, kubalehe. Fala yajibu, si wajibu, asiyaman, kufunga, ala man yablughu hadda taklifi, yule ambaye hajafikia muda kukalifishwa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, rufia alkalam, imeanuliwa kalam, ani thalathat, kwa watu watatu, anil majnun, kwa mwenda wazimu, hata yafiku, mpaka apone, wanaimu, na aliyelala, hata yastaiqidh, mpaka amke, wa anisabii, na kwa mtoto mdogo, hata yablughu, mpaka balehe. Tunajifunza katika hii hadithi kwamba mtoto mdogo halazimishi kufanya jambo lolote isipokuwa anafundishwa kidogo kidogo, na kuwa mwendawazimu halazimishi kufunga kwa sababu ana dharura ya akili, na aliyelala hataandikiwa madhambi isipokuwa hataandikiwa madhambi mpaka amke. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Khutbati thani, khutba yangu ya pili, sayakunu mithla khutbati alawwal, itakuwa kama khutba ya kwanza. Wa hiya shurutu saum, nayo ni sharti za funga. Ashartu thalithu, sharti la tatu, alaqlu, ni akili. Fala yajibu, si wajibu, asiyaman, kufunga, ala almajnun, kwa mwenda wazimu. Washartu rabi, na sharti la nne, asihatu, afya. Faman kana maridhan, na yoyote atakayekuwa mgonjwa, la yutiqu siyamahu, hawezi, si lazima kufunga. Wa insama, na akifunga, saha siyamuhu, imeswihi funga yake. Qala taala, amesema Allah mtukufu fi surati al-Baqara, waman kana maridhan, na atakayekuwa ni mgonjwa, au ala safari, au yuko safarini, faiddatun min ayamin ukhar, na aje alipe masiku ya mwisho. Fa in zala almaridh, na akipona mgonjwa, wajaba alaihi qadhaun, ni lazima alipe siku zile zote alizofungua. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal salatana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa aqimis salah.